Bodi ya kiwanda cha tumbaku cha Sonamuco imeanza jitihada za kufufua kiwanda hicho kwa kutoa notisi kwa wapangaji wake na kuanza kuondoa vitu vyao hadi ifikapo Machi 30 mwaka huu. Akizungumza na MCL Digital Januari 10 mwaka huu, mwenyekiti wa bodi hiyo Salumu Brash amesema wameanza kufanya maandalizi ya kukarabati kiwanda hicho, hivyo wafanyabiashara walioweka vifaa vyao wanapaswa kuondoka.
Kwa kuwa sasa mwezi huu Januari mwishoni wanakuja wataalamu wetu kutoka India kuja kufanya tathmini na hatimaye tuanze kukifufua hiki kiwanda. Tumeona ni bora hawa wateja wetu ambao walikuwa wapangaji wetu tuwape notice mapema, inapofika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu wao wameshaondoka, ili wapishe juu ya ujenzi wa kiwanda. Na hasa dhumuni la majengo haya ni kiwanda na sio vinginevyo. Kwa pale tulipokuwa tumesimama kuzalisha au kusindika tumbaku, tuliona isikae hivi hivi, ndio maana tulipangisha. Lakini sasa tumeshajitahidi, tushapata namna ya kufanya na kufufua kiwanda hicho ambacho nadhani faida kwa jamii itakuwa kubwa zaidi kuliko hivyo sasa, kwa sababu watu watapata ajira na mambo wa kadha wa kadha.
Hata hivyo, mmoja wa wafanyabiashara wakubwa mkoani Ruvuma, Onesmo Chaula maarufu kama Pengo, amesema notisi hiyo imeathiri biashara zao.
Affect, lazima vitu vituaffect kwa sababu ya nini? Unajua hapa ni jirani na mjini. Sasa hata kama tutapata magodauni sehemu nyingine za mbali, bado tutapata shida, lakini ndio hivyo, tutafanyaje sasa? Serikali ndio inavyotaka tuhame eneo hili, lakini ndio itabidi tuhame, tutafanyaje? Hatuna jinsi.
Naye meneja wa kiwanda hicho Yasin Makunguru amesema kuwa kiwanda hicho ni tegemeo kwa wakazi wa Ruvuma na kimeshaanza kutoa ajira, huku akibainisha tayari wameshaanza kuzalisha tani milioni 1.
Kwa mkoa wa Ruvuma kwa sasa, tegemezi kubwa ni kuwa na kiwanda cha kusindika tumbaku, kwani kwa mkoa wa Ruvuma kiwanda pekee ni hiki hiki cha kusindika tumbaku. Lakini tumekumbana na changamoto nyingi mpaka kufikia hali hii ya sasa, hata wananchi kusikia kiwanda kinataka kutengenezwa. Ina maana tumekumbana na changamoto kutafuta wanunuzi wa zao la tumbaku, wadhamini wa kutudhamini kuleta hii mitambo, lakini huyo huyo ambaye mdhamini aliyetokea kampuni ya Premier Active amekubali kutudhamini mitambo pamoja na kusindika tumbaku pamoja na kununua kwa muda wa miaka 7.
Mtaalamu wa tumbaku wa Sonamuco Yasini Yahe amesema kiwanda hicho kilikuwa na uwezo wa kuajiri watu 2500, lakini uzalishaji wa tumbaku ulipopungua na idadi ya wafanyakazi ilipunguzwa.
Kikubwa zaidi wakati ule, wakati kiwanda kinafanya kazi, kwa kweli Wanasongea walikuwa na furaha sana, kwa sababu walikuwa wengi walikuwa wanapata ajira hapa katika vitengo mbalimbali. Kwa hiyo hiki kiwanda wakati kinafanya kazi, tulikuwa tunafanya kazi kutokana na oda ya kampuni zinazonunua tumbaku, na zile kampuni ni kampuni za wenzetu wazungu, na kipindi tulikuwa na kampuni ambayo tulikuwa tunapiga nayo ubia, kampuni ya Sonleaf.